Wakazi wa kata tano wilayani Karagwe mkoani Kagera wameanza kunufaika na huduma ya maji safi na salama baada ya kukamilika kwa ujenzi wa visima 10 katika kata hizo na hivyo kuondokana na adha ya kutembea umbali mrefu kutafuta huduma ya maji. Akizindua mradi wa maji katika kijiji cha kata ya Kituntu, mkuu wa wilaya ya Karagwe Godfrey Mheluka ametoa wito kwa wakazi waliopatiwa miradi hiyo kuitunza na kuacha kuharibu vyanzo vya maji. Mwandishi wetu Charles Mwebea ana taarifa kamili.
Ni uzinduzi wa mradi wa maji katika kijiji na kata hii ya Kituntu wilayani Karagwe mkoani Kagera, uzinduzi uliofanywa na mkuu wa wilaya hii Godfrey Mheluka, ikiwa ni kiashiria cha kumalizika kwa changamoto ya ukosefu wa maji safi na salama iliyokuwa ikiwakabili wakazi hawa kwa muda mrefu. Maji safi na salama yamepatikana na sasa ni ombi kwa wakazi hawa wa wilaya ya Karagwe kuitunza miradi hii na kutoharibu vyanzo vya maji.
Kuanzia leo wale wote ambao wanalima kwenye chanzo hiki cha maji waache mara moja. Sitaki kuona hii migomba iliyopo hapa. Sitaki kuona hizi kahawa ambazo mnalima hapa karibu. Sitaki kuona haya mahindi mnayolima hapa karibu, kwa sababu kwa kufanya hivyo tutakosa kabisa maji haya. Baadaye mtakuta sasa mnapambu hewa, hampambu tena maji.
Mratibu miradi kutoka shirika la Tumaini Fund ambalo ni mfadhili wa mradi huu uliogharimu zaidi ya shilingi milioni 270 kwa kushirikiana na Rotary Club ya Marekani, Ines Samuel, anasema kuwa licha ya shirika hilo kufadhili miradi mingine ya maendeleo, lakini kipaumbele kitakuwa ni miradi ya maji.
Kisima kimoja kikiwa kirefu na visima 9 vikiwa. Tunafanya kazi na watoto yatima, mama wajane na baba wajane, lakini kuna miradi ambayo tunaifanya katika jamii ambayo inanufaisha jamii nzima, ambayo mojawapo ni mradi wa maji.
Baadhi ya wakazi wa kata tano hapo wilayani Karagwe wanaonufaika na miradi hii ya maji wanaelezea adha walizokuwa wakizipata hapo awali.
Ta mwanzoni tulikuwa tuna shida ya maji, maji yalikuwa machafu, tunachimba madimbwi na kuchota kwa shida, watoto wanaangukamo kwenye madimbwi. Lakini tulipojengewa hiki kisima, kwa kweli tunamshukuru Mungu.
Na tulikuwa na vidimbwi, kingine kilikuwa hapa. Watoto wengi walikuwa wanaanguka kama ni kama watano, mmoja wapo akiwa mtoto wangu alitumbukia akafa.
Visima 10 vimejengwa katika kata za Kituntu, Kanoni, Rwambaizi, Kayanga na Chanika hapa wilayani Karagwe, ambapo kila kata imepata visima viwili. Charles Mubea, TBC, Karagwe, Kagera.
Mtazamaji, nikukumbushe tu endelee kututumia ujumbe wako kupitia ukurasa wetu wa Facebook wa TBC Habari, na maoni hayo nitasoma baadaye katika taarifa.